Ukiweka nondo tena itakuwa weka kile kiukuta itakuwa kazi kutoboa tena.
Basi tusitoboe kwa sababu ya hicho idea unaitoa wewe.
Mm. Mm, mm, mm.
Hiyo idea unaitoa wewe tunataka ifanye kazi fulani.
Sahihi. Mm.
Pole kazi.
Wewe unaweza tumika na Wakongo.
Dogo ameondoka. Wala dogo ameondoka.
Wewe unaweza tumika Kongo kabisa.
Kwa nini?
Huko spidi.
Eh.
Ko mbio mbio, hapana vitu ya kuchelewa chelewa.
Basi alisema asubuhi hapa kwamba yeye mwenyewe atajua nini cha kufanya.
Inaonekana leo tuingoje kesho. Au vipi?
Sisi tunaelewana kwa sababu sasa hapa ukichelewa chelewa unajenga jenga ushaki utashindwa kuangalia Yanga.
Eh.
Na kesho wanacheza.
Ah, kumbe unajua akili zangu eh. Umesoma.
Mimi nitashindwa kusoma bwana akili yako.
Umezielewa.
Mimi nakusoma vizuri.
Kumbe umezisoma hesabu zangu eh? Hapo sasa sawa.
Hapo nimekusoma.
Tuko pamoja.
Nimekusoma vizuri. Fundi, nimekuletea hii zawadi ya kwako kwa kazi nzuri ambayo unafanya.
Eh. Sana. Eh. Hii ni zawadi kutoka kwa Bwana.
Weka
Ili mkumbuke sababu yake vile, ili mkumbuke kwamba mimi nimepewa kumbukumbu hii. Nimepewa na mchungaji nilipokuwa nikifanya kazi kanisani.
Sasa. Sogea hapo Moise. Moise sogea pembeni.
Nilikuwa nauliza. Ulishapata ile robe? Ule mama basi amekujaribia kabisa. Sasa ni mpaka sasa umutimizie polepole, umwe tuondoke Jumapili sasa. Sasa basi unaona hai basi inaomba sasa umununulie mzuri na roho moya. Haki ya Mungu, vitu vinakuwa ndani.
Utabakia na kumbukumbu kubwa sana.
Sana.
Ule mumere, ule mama hawezi mudecevoir, naomba umurangulie tu vitu yake vyote. Ndio, ule mama ni mzuri kabisa. Mtu wa bien. Kama utapata ya mzuri ya 30,000 uipeye. Kama itakuwa ya 25.